Guys, hata mimi naungana kabisa na wanaosema Yanga akatwe alama, lakini Yanga aongoze ligi. Yanga kukatwa alama sio shida, unamkata alama Yanga lakini bado kwenye msimamo aongoze ligi. Yaani ukimkata kwenye mchezo ambao Yanga amecheza na Simba, Damaro akacheza, basi umkate Yanga umkate na Simba. Ukimkata kwenye mchezo ambayo Mtibwa Damaro alicheza, basi umkate Yanga na Mtibwa. Kama Yanga utamkata tatu na Mtibwa umkate tatu, na tatu zingine wakate TFF. Guys, watu wengi hizi Football Association hamzielewi. Mnapozungumzia hizi Football Association inabidi muwe mnazielewa. Damaro hatambuliki na Association ya Guinea kwa sababu hajacheza timu ya taifa. Unajua hizi kanuni ambazo CAF wameziupdate watu wengi hamzifuatilie. Kama mchezaji hajashiriki timu ya taifa ya wakubwa hata dakika moja mchezoni, sio kukaa bench, kucheza kwenye pitch hata dakika moja, Football Association haimtambui kama mchezaji wa hilo taifa. Kwa hiyo Mohamed Kamara Damaro ni Mtanzania kihalali na ni Msukuma kutoka Mwanza. Kwa hiyo niwaambie tu kitu kimoja, Yanga mkimkata alama basi akatwe alama, lakini Yanga aongoze ligi. Nachoka mimi.